Wapa kikapu, wafuate na kikapu hapo, wafuate na kikapu. Sadaka ya madhabahu mwezi kwenda nayo, wafuate. Wengine wako nje, wafuate tu, hata nje watu wanatoaka. Na Mungu anatusaidia mwaka huu tutajaa na watu wengine watakuwa nje na tutatoa TV ingine nje. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Leo kuna kitu ninataka nikufunze na Mungu amenipa hiyo neema. Nimejaribu leo nihubiri, lakini ninapenda tu nizidi kufunza kwa sababu mafunzo haya yanakuwa na kusudi kubwa wiki tunayokuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa siku ya leo nitakufunza kuhusu maombi. Maombi, kwa sababu maombi ndiyo tunakimbilia kila wakati ili Mungu atutendee. Lakini wingi tunaomba atupokee maombi na maombi haizaa matunda kwetu. Tunajiuliza swali, ni makosa yetu ama Mungu hatujui ama Mungu hasikii? Kwa nini Mungu atutendee? Zaidi unapopitia changamoto na unajiona uhusiano wako na Mungu uko sawa, wakati unapoomba unaona kwamba maombi yako hayende mahali. Inatakiwa leo utambue ya kwamba ni nini kinachosababisha maombi yetu isimfikie Bwana, kwa sababu inatakiwa tuombe na tupate matokeo ya maombi. Amen. Amen. Hatuja hapa kuonesha uso wetu, tumekuja kumtafuta Mungu. Inatakiwa Mungu pia atende kazi katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo maombi atukomande Mungu, atumsukume Mungu atutendee tunapoomba, kwa sababu maombi ni kumuomba Mungu njo afanye kusudi lake, mapenzi yake. Ndio maana maombi sisi tunapoomba atumforce Mungu atutendee jinsi tunavyotaka, lakini tunaomba ili Mungu atende kulingana mipango yake, kwa sababu Mungu ndiye anatujua. Mungu anakujua vile ulivyo, na ana kusudi ya kukubariki na ana kusudi ya kuzuilia baraka. Anaweza kukubariki wakati ambao haujakuwa na ukomavu na uharibu hizo baraka, ama hizo baraka zikupoteshe, ama hizo baraka zisababishe kifo katika maisha yako. Lakini Mungu anakutayarisha, wakati unapofika ndipo anakutuma. Kwa sababu Yesu Kristo, Mungu alipomtuma, Mungu ndio alimtuma, Mungu ndio alimpresent. Ni kumaanisha jina la Yesu haikupewa na wazazi, alipewa na Mungu. Na Mungu alipompresent na Yesu hakuanza kufanya huduma, inatakiwa umri fulani. Alipofikisha ile umri miaka 12, Yesu akaanza kufunza, Yesu akaanza kuongea, lakini hakuanza huduma. Alipofikisha miaka 30 ndipo Yesu akafanya huduma, akaanza kufunza, akaanza kufanya miujiza kwa miaka 3. Na hiyo miaka 3 aliyotumika si Turkana, si Kenya, si Afrika, alitumika ni kwao.
Amen.
Na watu wa kwao na kizazi cha kwao.
Amen.
Ndiko alifanya hiyo kazi. Lakini utofauti ni nini? Baada ya kutimiza kile Mungu alichonena, baada ya yeye kufa na kufufuka, injili ikafufuka hadi mataifa ikabaki. Ni kumaanisha kwamba kazi ya miaka 3 bado inaendelea hadi leo.
Amen.
Kwa hiyo kinachosababisha ni jibu ya maombi.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wewe hauwezi kufa ijapo kile Mungu aliweka ndani mwako kisipoonekana kwa watoto wako.
Amen.
Kwa hiyo maombi unayoomba ndiyo yatasababisha ya kwamba utaacha kitu katika maisha ya watoto wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wakati Yesu Kristo, Mungu ndiye alimpresente, na Yesu pia akapresente wanafunzi wake, walikuwa wote wengi, lakini Yesu akapresente 12 na akawapa jina, si wa pasta, si manabii, si wainjilisti, aliwapa majina ni wanani? Waposto, wanafunzi wake, mitume. Akawapa jina ni mitume.
Lakini katika mitume ndiko kukatoka sasa wapasta, wanabii, wainjilisti wakatoka baadaye. Sinipe amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa utambue kwamba kazi unayofanya inatakiwa baada ya wewe kuna watu ambaye watainuka.
Amen.
Ninatabiri katika madhabahu haya.
Amen.
Hata kama hujatambua neema inayokuwa kwa madhabahu haya, Mungu anaenda kuinua watu wanaotambua neema ya madhabahu haya ili kesho wamtumikie Bwana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maombi at command. Maombi tunaomba Mungu ili mapenzi yake ifanyike kwa maisha yetu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yanakuwa kwa maisha yetu ili atuprotect.
Amen.
Kama Mungu ana mipango na wewe anakulinda.
Amen.
Hadi kusudi lake litimilike.
Amen.
Vita vitainuka, Jaribu itakuwa, Magonjwa itakuwa, Watu wataongea, Lakini Mungu atakubali akutoe.
Amen. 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 Amen.
Atakuprotect.
Amen.
Hadi kusudi lake lionekana kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Inua mkono juu, sema leo.
Leo.
Inua tena, jaza imani, sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu, kusudi la Mungu kwa maisha yangu inatimilika.
Kwa jina la Yesu. Kusudi la Mungu Kwa maisha yangu Inatimilika. Nimepokea. Amen.
Usibaki ovyo, usibaki hiyo hali. Mwaka jana, mwaka huu uko hivyo hivyo, tulipoanza mwaka uko hivyo hivyo. Tamani sana neema na maombi ya madhabahu haya yaweke kitu mpya ndani mwako.
Amen.
Na wewe uitwe mwana.
Amen.
Na wewe uoneshwe.
Amen.
Kuna watu nina present siku ya leo kwa madhabahu haya.
Amen.
Ya kwamba Mungu akuone akufanya nabii wa madhabahu haya.
Amen.
Ya kwamba Mungu akuone akufanya mwinjilisti wa madhabahu haya.
Amen.
Ya kwamba Mungu akuone akufanya mhubiri wa madhabahu haya.
Amen.
Ya kwamba Mungu akuone akufanya apostle wa madhabahu haya.
Amen.
Haijalishi, lakini maombi yatasababisha Mungu afanye kusudi lake.
Amen.
Madhabahu haiwezi kubaki bila kuzaa.
Amen.
Inatakiwa maombi ya zaa.
Amen.
Amen.
Lakini jambo la kwanza ama kifunguo ya kwanza inayosababisha maombi isizaa matunda kwetu kabisa, unaomba kabisa, unamtafuta Mungu kabisa, unajitolea.
Amen.
Lakini maombi yako hailete jibu.
Amen.
Kabisa, hailete jibu.
Amen.
Kifunguo cha kwanza kinachosababisha maombi yetu isikue sawa, wakati tunapokuwa mioyo yetu imejaa ugumu.
Amen.
Mioyo yetu imejaa dhambi.
Amen.
Mioyo yetu imejaa machungu.
Amen.
Ukikuwa moyo na machungu, ukikuwa moyo na vidonda, hata ukiomba kwa ndimi, maombi haimfikie Bwana.
Amen.
Kwa sababu Mungu atazame maneno inayotoka kwa kinywa chako.
Amen.
Mungu ahesabu njaa umelala nayo.
Amen.
Lakini Mungu uchunguza mioyo.
Amen.
Kwa hiyo maombi yanajificha ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Moyo wako usipokuwa sawa, maombi hayatamfikia Bwana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kilichopangwa ulimwengu wa roho, kwa machungu kwa moyo, leo ninabomoa.
Kilichopangwa ulimwengu wa roho, kwa machungu kwa moyo, leo Ninabomoa.
Leo ninabomoa.
Leo Ninabomoa.
Amen.
Amen.
Jua wamenivinya sana. Wa ujue, acha tu. Wamenivinya sana. Yes. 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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Naona sasa hapa naweza kupumua vizuri.
Msomi atusome kitabu ya Mathayo 5:8. Wenye moyo safi ndiye watafanya nini? Wenye moyo safi ndiye watafanya nini?
Watamuona Bwana. Watamuona Bwana.
Aha, hapo ndipo pana shida. Ni kumaanisha katika maombi tunamtafuta Mungu ili atuonekane.
Amen.
Katika maombi tunamtafuta Mungu ili atuone. Katika maombi tunamtafuta Mungu ili atujibu.
Amen.
Haezi kukujibu ijapo hajakuona.
Amen.
Kwa ajili Mungu akuone, anatafuta moyo wako safi.
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu.
Bwana. Amen.
Jiulize, moyo wako uko safi? Una machungu, eh? Una watu umeweka kwa moyo.
Amen.
Una vitu umeweka kwa moyo.
Amen.
Oh.
Amen.
Relax.
Amen.
Hakuna kitu utabadilisha.
Amen.
Mungu ndiye anabadilisha.
Amen.
Hata kama mume wako ni mlevi, aweze kumubadilisha.
Amen. Amen.
Hata mume wako ni mzinzi, aweze mbadilisha.
Amen. Amen.
Tayarisha moyo wako.
Amen.
Matendo yake isiumize moyo wako, ili maombi yako isimfikie Bwana.
Amen. Amen.
Kwa sababu unapokufa utakufa peke yako.
Amen.
Hautakufa na mume wako, hautakufa na mke wako.
Amen. Amen.
Ijapo watoto wako wanakusumbua, achana na wao.
Amen. Amen.
Wewe hauna na uwezo ya kuwabadilisha.
Amen.
Chukua moyo wako ukuwe safi.
Amen. Amen.
Moyo wako ukuwe safi.
Amen.
Ukiweka machungu kwa moyo ni vizuizi. Ndiye njia mingi shetani anatumia waombezi.
Amen.
Ndiye njia mingi shetani anatumia waamini.
Amen.
Ndiye njia shetani anatumia waokovu.
Amen.
Pa bitukio, moyo wako umejaa vichungu.
Amen.
Moyo wako umejaa fitina.
Amen.
Kuna watu hapa ni wana fitina.
Amen.
Anakuchekesha vizuri lakini anambeba pa ameweka.
Amen.
Sasa unakuja kuomba na umeingia mafungo. Hapana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu umejaribu njia yote, habadiliki, afanya nini? Nyamaza.
Amen.
Hiyo vita si vyako.
Amen.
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 Nyamaza. Kwa sababu utazidi kuweka vidonda. Maombi yako ndiyo inapingwa.
Amen.
Amen.
Hapo nimegusa mioyo ya watu.
Amen.
Ukiona business yako ni sababu kuu ya kukuumiza, leo vinakuwa poa, kesho vinaenda chini. Kwa hiyo unaona kwamba uzito fulani unakuja kwa sababu matokeo si mazuri.
Amen.
Achana.
Amen.
Baraka hutoka kwa Mungu.
Amen.
Kibali anayopeana ni Mungu.
Amen.
Usijiumize.
Amen.
Utakufa na utaviacha.
Amen.
Kwa hiyo jiachilie.
Amen.
Jiachilie.
Amen.
Tafuta Mungu, moyo yako ikuwe safi.
Amen.
Mungu atajibu maombi yako.
Amen.
Mungu ataona moyo wako.
Amen.
Mungu atajibu maombi yako.
Amen.
Mungu ataona moyo wako.
Amen.
Amen.
Kwa sababu shetani anapokuja na jaribu, hakuje bure. Anatafuta yale unayoweka ndani ya moyo. Hata ukiingia kwa maombi, aombi ili maombi yako imfikie Mungu, lakini unaomba kulingana machungu ya moyo.
Amen.
Na shetani anapoweka vitu kwa moyo, anaweka sumu.
Amen.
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 Ndio kwa maana Yesu Kristo anasema nyinyi kizazi cha nyoka.
Amen.
Yesu anasema nyinyi kizazi cha nyoka.
Amen.
Unapokuwa na vingi kwa moyo, ndivyo kinywa chako kinaongea.
Amen.
Oh, achilia watu, uachilie kabisa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Achilia watu, hakuna yule hata moja utabadilisha.
Amen.
Hakuna jibu utajipea.
Amen.
Lakini moyo wako ukuwe sawa.
Amen.
Hata Hata kama umeenda kuomba kazi na haujakubalika, acha.
Amen.
Acha kuweka machungu kwa moyo.
Amen.
Ya kwamba mimi niliitisha kazi lakini nimekataliwa, sisi sijui ni nini. Hapana, acha.
Amen.
Tunafanya huduma, vita vinainuka, watu wanaongea, wengine hawakuongeleshi, wengine. Maana yake usiangalie mtu. Aliyokuita si mtu, aliyokuita ni Mungu.
Amen.
Sasa kama mtu akuongeleshe, yeye ana daraja ya mbinguni.
Amen.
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 Unajua kuna hivyo, kuna viwango vya watu hivyo. Mtu anakuangalia anasema tunamuone, tukuone.
Amen.
Tuone vile ataomba kama atabadilisha, tuone vile ataomba kama Mungu atatenda, tuone kama vile tuone.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo.
Leo.
Ninataka usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu, kwa sababu hii ni maombi, inatakiwa tuingie mu action. Inua mkono wako juu, sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote walichopanda moyoni mwangu leo ninakibomoa.
Chochote
Ninakibomoa. Ninakibomoa. Ninakibomoa.
Kwa jina la Yesu.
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 Bomoa.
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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza vile umesimama. Msomi atusomee Mathayo 12:34. Vile umesimama. Sikiliza miandiko vile Yesu anavyojibu. Mathayo 12:34.
Inasema, wazao wa nyoka,
enyi nyinyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema?
Mwawezaje kunena mema Mkuwe wabaya.
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Kinywa cha mtu unena yale ambayo amejaza moyo. Sasa ujiulize, kama una machungu kwa moyo wako, ni yapi unaweza kutoka kwa kinywa chako? Majibu yako ni machungu, kuongea kwako ni machungu, maombi yako ni machungu.
Amen.
Kwa sababu ile machungu umejaza kwa moyo yatakuwa vizuizi vya maombi yako.
Amen.
Lakini Mungu ametuambia kwamba wenye moyo safi ndiye watamuona Bwana.
Amen. Amen.
Na ibilisi amebeba sumu ameweka kwa mioyo.
Amen.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema.
Mtu mwema.
Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Inua mkono juu, sema leo, Kwa jina la Yesu, nimeinua mkono wangu, ninahitaji nguvu za Mungu,
Leo. Kwa jina la Yesu. Nimeinua mkono.
Ninahitaji nguvu za Mungu.
ninaitisha nguvu za Mungu.
Naitisha
nguvu za Mungu.
Leo mabaya yote waliopanda kwa moyo wangu, kwa mawazo yangu, kwa moyo wangu, kwa mawazo yangu, ninaibomoa, ninabomoa, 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 ninabomoa,
Mabaya waliopanda kwa moyo wangu, kwa mawazo kwa moyo kwa mawazo yangu, ninaibomoa, ninabomoa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina
mawazo mabaya, mipango mibaya, tabia bomoa, Machungu, stress, Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Haya ni maombi. Inatakiwa tupate matokeo ya maombi haya.
Amen.
Na kuna mali nitakugusia.
Amen.
Niko kwa ajili ya kukufunza maombi.
Amen.
Kwa sababu mimi ni muombezi.
Amen.
Ninajua dawa ya maombi.
Amen.
Ninajua ushindi wa maombi.
Amen.
Maombi si kelele.
Amen.
Maombi ni authority.
Amen.
Kama uko na authority.
Amen.
Hata hali unaopitia si mzuri.
Amen.
Lakini mwombezi astuki.
Amen.
Hakuna maana.
Amen.
Anajua ya kwamba nina mamlaka.
Amen.
Injapo imenipata lakini haitanipeleka mahali.
Amen.
Injapo ninapitia lakini haitanibeba.
Amen.
Injapo inakuja lakini haitaniangusha.
Amen.
Ndio silaha kubwa ya Mkristo ambaye anaomba.
Amen.
Aogopi vitukio vyovyote.
Amen.
Acha waongee, acha wapange, acha wainuke, acha wakuje, lakini kubanduka kwa imani hawezi kubanduka.
Amen. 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 Amen.
Moyo wako ukuwe safi.
Amen.
Moyo wako ukuwe safi.
Amen.
Zaburi 15:1-4 inasema nini? Inatakiwa ujue maombi. Madhabahu haya ni maombi.
Kitabu cha Zaburi 15:1 inasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayekaa katika hema ya Bwana?
Ni nani atakayefanya maskani yake?
Nani anataka kufanya maskani ya Mungu?
Katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Mtu aendaye kwa ukamilifu.
Amen.
Sikiliza, usijidanganye.
Amen.
Tunapoomba tunamuomba Mungu.
Amen.
Ili Mungu atutendee.
Amen.
Kwa ajili maombi yako ya kuwa na nguvu na ifanya kazi, tangalia njia yako.
Amen.
Usijidanganye.
Amen.
Hata nikikombee maombi na maji moto.
Amen.
Lakini usipokuwa mwenye njia safi, nitakuwa na lea jambazi.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Zaidi mimi ni mbaya kabisa, mimi ni mbaya. Wabaya mimi nawatangazia kwa madhabahu.
Amen.
Nikuache ili ufanye vitu vibaya, utukanishe madhabahu.
Amen.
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 Zaidi ukuwa muhuduma wa madhabahu haya.
Amen. Amen.
Ninakutangaza.
Amen.
Kwa sababu lengo letu maskani ya Mungu.
Amen.
Inatakiwa tujenge utukufu wa Mungu.
Amen.
Kama unaimba unajenga utukufu ya Mungu.
Amen.
Kama unaomba unajenga utukufu wa Mungu.
Amen.
Huduma yoyote unayofanya unajenga utukufu wa Mungu.
Amen.
Achunguza sasa mwenendo yako.
Amen.
Kuna watu wanaomba sana.
Amen.
Lakini ni nyoka nyoka.
Amen.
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 Jipikie makofi. Jipikie makofi. Pika vikerekere. Pika makofi. Jumapili ni wageni tulikuwa nao hawakujua programa vile iko. Kuna kijana nilikuwa naombea, alikuwa prison. Dada yake analeta maji, sijui kama nilikuwa naomba kwa simu kama wanaleta maji. Njo wanamletea prison. Na kijana akaachiwa. Kesi vile ilivyokuja ikapinduka na wakabeba pikipiki yake kila kitu wakamwachia. Kesi ikaenda hivyo. Na kijana hakukuwa sawa, kichwa chake ilianza kuruka, lakini alipoanza kunywa maji, Mungu akamsaidia.
Amen. Amen.
Ndio wale walikuja hapa Jumapili.
Amen.
Ule dada wa Nairobi walikuja hapa.
Amen. Amen.
Maombi yasipoleta jibu ni kumaanisha kwamba tunaomba vibaya.
Amen.
Maombi haihitaji competition.
Amen.
Maombi inahitaji unyenyekevu.
Amen.
Na subira.
Amen.
Kwa ajili kuwa na subira ni wakati unapoangalia jinsi unavyotembea.
Amen.
Maombi haihesabu miaka unayo kuokofu.
Amen.
Maombi haihesabu madakika umeomba ama masaa.
Amen.
Maombi yanaangalia mwenendo wako.
Amen.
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 Endelea.
Na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Rudi tena.
Na kutenda haki.
Rudi tena.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Mtu aendaye kwa ukamilifu.
Na kutenda haki.
na Kutenda haki.
Asemaye kweli.
Asemaye kweli moyoni
mwake.
Amen.
Kwa sababu ukweli hauko kwa midomo.
Amen.
Ukweli unaanzia kwa moyo.
Amen.
Ndiyo mdomo inaanza.
Amen.
Lakini kama huku nyoka nyoka, ukweli haiwezi kutoka kwa kinywa chako. Hata wakikudunga shindano ya wokovu hawezi.
Amen.
Amen.
Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo.
Leo.
Ninatoka.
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 Kwa njia yote niliyowekwa.
Kwa njia yote Niliyowekwa.
Kwa njia yote niliyowekwa.
Kwa njia yote Niliyowekwa.
Leo.
Leo.
Ninatoka.
Kwa jina Leo.
Leo. Ninatoka.
Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Leo. Ninatoka. Leo. Ninatoka. Kwa jina la Yesu. Maisha yangu iliyowekwa kwa njia mbaya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Ninatoka.
Kwa jina la Yesu.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Ninatoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inatakiwa utoke.
Amen.
Kabisa.
Amen.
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 Nilikuwa nafuatilia unabii ya baba yangu wa imani. Alikuwa anatolea mwanaume ambaye alikuwa na mke wake. Wako wote wameoleka, wako naishi, lakini mwanamke ameenda anaambia mume nakupenda, nakupenda, mwanamke hakupendi. Ameenda kwa waganga ili aanze kuja alishe mwanaume vitu vingine, ye kuoga, vitatu kuvuta. Maana yake usiku saa 3 mwanamke anaenda anatoa manguo yote, anabaki utupu. Anafanya hiyo vitu, anataja jina ya mwanaume, usiniache, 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 usiniache. Avute hiyo vitu vyote viishe. Kisha vingine wamepikiwa. Wanaume tunakula vitu, ndio kwa maana wanaume tunakuwa vichwa viko sawa.
Amen.
Kwa sababu tunalishwa.
Amen.
Inua mkono juu.
Amen.
Sema leo, chochote nilicholishwa ili nipengwe, ili nitoke kwa njia ya Mungu.
Chochote nilicholishwa ili nipengwe,
Nitoke kwa njia ya Mungu.
Leo, leo, aliohamisha akili zangu, Leo, achilia maisha yao, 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 kwa jina la Yesu.
Aliohamisha akili zangu. Achilia Achilia
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mwanaume hana position. Hana position.
Amen.
Mwanamke amemwikalia.
Amen.
Kwa sababu amelishwa.
Amen.
Amepakwa.
Amen.
Jina lake imepelekwa kwa madhabahu.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyotaja jina lako kwa madhabahu ya uchawi, kwa madhabahu ya uganga, leo maombi ya leo inakurejesha, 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 inakurejesha.
Amen. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kilicho chako kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shout of fire, shout of fire, shout of fire, shout of fire. Sema leo, sema leo, yangu Iliyowekwa kwa madhabahu ya uganga, ya uchawi, irejeshwe, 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 irejeshwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Amen.
Maombi ni authority.
Amen.
Amen.
Inarejeshwa by fire.
Amen.
Inarejeshwa by fire.
Amen.
Amani yako inarejeshwa.
Amen.
Ndoa yako inarejeshwa.
Amen.
Business yako inarejeshwa.
Amen.
Kazi yako inarejeshwa. Watoto wako wanarejeshwa. Masomo yako inarejeshwa. Maono yako inarejeshwa. Huduma yako inarejeshwa. Afya yako inarejeshwa.
Amen.
Inua mkono juu. Sema leo.
Leo.
Furaha yangu inarejeshwa.
Furaha yangu
Furaha yangu inarejeshwa.
Inarejeshwa.
Furaha yangu inarejeshwa.
Inarejeshwa.
Amani yangu inarejeshwa.
Amani yangu inarejeshwa.
Amen.
Amen.
Yeyote aliyokukanyaga ili ukuwe na machungu, leo unatoka na amani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo unatoka na amani.
Kwa jina la Yesu.
Leo unatoka amani.
Jina la Yesu.
Pokea amani.
Napokea.
Pokea amani.
Ninapokea.
Pokea amani.
Ninapokea.
Pokea amani.
Nimepokea.
Pokea amani.
Nimepokea.
Amen.
Jina la Yesu.
Magonjwa yaliyokusumbua unaanza kujiuliza maswali.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa iliyokuikalia unakosa imani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya leo, maombi tunayoomba yarejesha amani yako,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
yarejesha amani yako, yarejesha afya yako, yarejesha amani yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea.
Nimepokea. Kwa jina la Yesu. Nimepokea.
Amen.
Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Asiyekuwa anasingizia watu kwa lulimi yake.
Amen.
Amen.
Kwa sababu lulimi yetu ni ya kuabudu nayo.
Amen.
Ni ya kuimba nayo.
Amen.
Ni ya kuhubiri nayo.
Amen.
Ni ya kuomba nayo.
Amen.
Shetani akiingia kuchafua moyo wako, lulimi yako.
Amen.
Sasa unakuja kuomba, utaomba nini? Umesengenya mwenzako.
Amen.
Na ule umesengenya, umetoka kanisa hapa, unatoka tu hapa, mnaanza kusengenya.
Amen.
Na mnakuja hapa mlikuwa kuna mkuja kanisa, umesengenya.
Amen.
Sasa unakuja kuomba nini?
Amen.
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 Wala hakumtendea mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Inua mkono juu. Sema leo, mitego yote ya adui, ya shetani, kwa maisha yangu, leo nimeyatambua, nimeyatambua mitego yake, mipango yake, nimeitambua, nimeitambua leo ninaivuka, leo ninaivuka, leo ninaivuka, leo ninaivuka, leo ninaivuka, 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 ninaivuka.
Leo. Ya adui, ya shetani, kwa maisha yangu, Nimeyatambua. Nimeyatambua. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Shout fire, shout fire.
Fire. Fire.
Sema leo, mitego yote, mitego yote kwa maombi yangu, kwa kinywa changu, leo imebadilishwa, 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 imebadilishwa kwa jina la Yesu.
Leo. Mitego yote. Mitego yote. Kwa maombi yangu. Kwa kinywa changu. Imebadilishwa. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Amini maombi tunayoomba.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amini maombi tunayoomba na wewe.
Amen.
Mungu wangu anarejesha kilicho chako.
Amen.
Mungu wako anarejesha kilicho chako.
Amen.
Amen.
Misingi ya madhabahu haya ni maombi.
Amen.
Mungu amekubali tena kuinua nguvu za maombi kwa madhabahu haya.
Amen. Amen. Amen.
Pokea hiyo neema.
Nimepokea.
Pokea hiyo neema.
Nimepokea.
Kinywa chako kianze kuomba, kianze kuongea, kianze kuomba kuanzia leo.
Amen. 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 Amen.
Pokea hiyo neema.
Ninapokea.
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 Pokea.
Ninapokea. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ine.
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, Bali huwaheshimu wamchao Bwana.
Ha? Asiyofaa anadharauliwa. Wewe unaona kwamba huko poa, lakini watu hawakuona kwamba hautoshe supu.
Amen.
Madharau.
Amen.
Haijalishi kuvua kwako.
Amen.
Haijalishi urefu wako.
Amen.
Haijalishi ufupi wako.
Amen.
Haijalishi masomo yako.
Amen.
Amen.
Haijalishi okovu yako.
Amen.
Haijalishi huduma yako.
Amen.
Haijalishi chochote unacho.
Amen.
Lakini wanaomcha Bwana wanaheshima.
Amen. Amen.
Hata kama uko maskini, ukimcha Bwana ataachilia nguvu zake ndani mwako.
Amen.
Watajiri watakuheshimu.
Amen.
Amen.
Hawakuheshimu kwa sababu unavyo, wanakuheshimu kwa kile unacho.
Amen.
Amen.
Hata kama hausomi, wasomi watakuheshimu.
Amen.
Hawakuheshimu kwa sababu unajua kuandika na kusema Kizungu, lakini wanakuheshimu kwa kile unacho.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo, neema ya Bwana inishukie.
Leo. Neema ya Bwana Inishukie. Amen.
Amen.
Unajua maombi ni silaha kubwa.
Amen.
Ndio kwa maana tunapoomba tunaomba kwa sababu kuna vitukio ambavyo vilivyotutangulia, ndipo tunaomba ili tupokee jibu.
Amen.
Ni kumaanisha maombi yako kwa level tatu.
Amen.
Kuna level ya mapito ambayo tumekumbana nayo, tumekutana nayo, na tunapoomba leo kama vile tunavyoomba na tunaongojea matokeo ya maombi yetu.
Amen.
Ndio kwa maana wanafunzi wa Yesu hawakujua kuomba.
Amen.
Petro alipokuwa kwao anavua samaki hakujua maombi.
Amen.
Hawakujua kuomba, lakini waliweza kuona matokeo ya maombi wakati Mafarisayo wamefunza. Wafarisayo wanaomba na wanaona majibu.
Amen.
Wakaona Yohana Mbatizaji amefunza na waona matokeo, ndipo wakamfuata Yesu. Tumeona hatutaki kufuata maombi ya watu wengine, wewe ni baba yetu.
Amen.
Haya.
Amen.
Ndio kwa maana ninakuambia kwamba ninakupresent.
Amen.
Wiki tunayokuja inatakiwa ni kupresent kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Kila ambacho au kutarajia ya kwamba utapokea utakipokea by force.
Amen.
Kwa sababu ninakubali kukupresent kwa madhabahu.
Amen.
Utakipokea by fire.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inatakiwa ni kupresent kama vile Mungu alipresent Yesu.
Amen.
Na Yesu akapresent mitume.
Amen.
Nami Pastor Dudu ninakupresent kama baba wa madhabahu.
Amen.
Ya kwamba Mungu aachilie neema ndani mwako.
Amen.
Mungu aachilie kibali ndani mwako. Mungu aachilie ndoa ndani mwako. Mungu aachilie kazi ndani mwako. Mungu aachilie kibali ndani mwako. Maendeleo na mafanikio. Mungu aachilie uponyaji. Ninakupresent kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Inatakiwa Yesu Kristo awapokee watoto wake na anze kuwafunza kuomba.
Amen.
Mathayo 6:6 hadi 10. Akaanza kuwafunza kuomba. Mnapoomba, maana yake si mlivyoomba. Mnapoomba ni kumaanisha kwamba baada ya vitukio inatakiwa tuombe.
Amen.
Nina uhakika kuna vitukio ambavyo vimepata.
Amen.
Amen.
Kuna mapito ambayo umepitia.
Amen.
Amen.
Na unapoomba sasa, omba hivi.
Amen. Mathayo 6:6 inasema, bali wewe usalipo,
Wewe usalipo,
ingia katika chumba chako cha ndani,
ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen. Amen.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Mkiwa, maana yake hapo tuko ndani, maana yake kwa kuomba inatakiwa kujipanga.
Amen.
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 Maombi yanaomba kujipanga, ndipo tunatafuta mioyo yetu ikuwe safi.
Amen.
Amen.
Kukiri umejipanga.
Amen.
Ili moyo wako kuwe safi.
Amen.
Usipokuwa moyo safi utakuwa hapa kama kakiketi ya Waturkana.
Amen.
Tutakuikalia, tutakuikalia na hiyo kakiketi itabaki.
Amen.
Wazungu wakuja wachukue picha wenda naye kwao.
Amen.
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 Kwa hiyo maombi inaomba kujipanga. Maombi haipende kelele.
Amen.
Maombi inapenda uingie kwa chumba chako.
Amen.
Funga malango.
Amen.
Funga.
Amen.
Funga moyo wako.
Amen.
Funga masikio.
Amen.
Funga kinywa.
Amen.
Fumba macho yako.
Amen.
Funga.
Amen.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipapayuke papayuke kama watu wa mataifa, maana wao udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana baba yenyu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
Amen.
Amen.
Endelea, endelea, endelea.
Basi ninyi salini hivi.
Nini mnapoomba muombe hivi. Ni kabla kuomba hivi inatakiwa ufunga mlango na ujipange.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawajipange katika kuomba kabisa. Tukisema tunaingia mafungo, kwa mfano wiki kesho, wote wa huduma wataingia mafungo Friday, na mtakuwa kufungua hapa Friday usiku.
Amen.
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 Hiyo nyinyi mtaomba tu hiyo siku moja Friday. Unapoomba jiangalie.
Amen.
Kama ni kuanzia leo, anza kujipanga, anza kujitengeneza ili uingie katika maombi haya. Haijalishi wingi wa siku utaingia.
Amen.
Hata siku moja.
Amen.
Lakini ukikuwa umejipanga, Mungu ataona.
Amen.
Mungu atasikia.
Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
Mungu atajibu.
Amen.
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 Kuona hivi ninavyokuhubiri, nilijipanga.
Amen.
Nilijipanga.
Amen.
Nilikuwa naenda milima.
Amen.
Nilikuwa naogopa.
Amen.
Nilikuwa natembea na utakatifu.
Amen.
Nilikuwa najiepusha.
Amen.
Ili maombi yangu ifikie Mungu na alete jibu ya maombi.
Amen.
Mtu wangu wa kwanza kuniendesha kwa pikipiki hapa lodwar, Albert
Amen.
Ndio wangu wa kunipeleka niende na ubiri makanisa. Si ndivyo?
Amen.
Eh? Alikuwa ananichukua hapa. Nilikuwa naishi hapa. Anaenda ananipeleka, sijui, lakini anaponiambia hapa, nampa simu, anauliza, tunaenda, ananyacha. Sina kanisa.
Amen.
Sijulikani. Lakini maombi unayojipanga yana matokeo. Ninakwambia yana matokeo. Yana matokeo. Yana matokeo. Yana matokeo. Chochote unachopanga moyoni kitatoka kwa kinywa chako na Mungu atajibu.
Amen.
Leo nimekuwa mwenyeji.
Amen.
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 Kwa hiyo hata wewe pia, hiyo ndio jibu ninayo.
Amen.
Mungu aliyojibu maombi yangu hajabadilika kamwe.
Amen.
Ana kusudi pia ya kujibu maombi yako katika safari hii.
Amen. Amen. Amen.
Kile ninachokuomba, anza kujitayarisha.
Amen.
Maombi yanapangwa.
Amen.
Ili wakati mnaposali, mnapoanza kuomba, uombe hivi. Ni kumaanisha maombi haiwezi kuleta jibu bure usipofunzwa kuomba.
Amen.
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 Yes. Maombi haijibiwe bure usipofunzwa maombi.
Basi Nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Hapo tu mapenzi ya nani? Ya Mungu Yatimize.
Amen. Amen.
Kabla mapenzi ya Mungu kuna kuinua jina lake na kuna kuichisha utukufu wake.
Amen.
Jina kani inaweza kutawala maisha yako. Utukufu kani huko kwa maisha yenu. Uchawi pia unaweza kuachilia utukufu.
Amen.
Uganga pia unaweza kuachilia utukufu.
Amen.
Madhabahu ya kwenu inaweza kuachilia utukufu.
Amen.
Laana ya kwenu inaweza kuachilia utukufu.
Amen.
Ndio kwa maana haufikii kile unachotaka.
Amen.
Lakini ukijipanga katika maombi, unapoomba hivi, Mungu anatawala.
Amen.
Utukufu wake unatawala.
Amen.
Mapenzi yake yanatimilika.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo, Kwa jina la Yesu.
Leo. Kwa jina la Yesu.
Simama tu kwa mikono yako, kwa miguu yako. Simama, ninataka hii maombi tunayoomba na tunapika makofi. Unapika na makofi ili ondoe kusudi la shetani, kusudi lote walioweka kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Amen.
Unapopika makofi hivi ni kumaanisha kwamba unakata minyororo, unakata vifungo vyote ulivyofunga kusudi lote la ibilisi.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sema leo, sema leo, kwa jina la Yesu, kusudi lote ya shetani, ya wachawi, ya waganga, ya laana, ya madhabahu, kwa maisha yako, ninakataa, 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 ninakataa,
Leo. Leo. Kwa jina la Yesu. Kusudi lote ya shetani, ya wachawi, ya waganga, ya laana, ya madhabahu, kwa maisha yako. Ninakataa, ninakataa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Kusudi lote, kusudi lote, nakataa, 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 kila kusudi la shetani ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa, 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 nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, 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 kusudi lote ninakataa, kila kusudi ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa maisha yako, ninakataa katika maombi yako, ninakataa kwa jina la Yesu, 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 kusudi yote ninakataa, kusudi yote ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Sema ninakataa.
Ninakataa.
Sema ninakataa.
Ninakataa.
Utawala wote ulionitawala, aibu yote iliyonitawala, ninakataa.
Utawala wote Ulionitawala. Aibu yote Iliyonitawala. Ninakataa.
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 Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote ninakataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Machungu yote ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
Machungu yote ninakataa, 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 ninakataa,
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
ninakataa, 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 ninakataa,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Ninataka tuingie kupika katika maombi muda huyu. Kuna mtu ambaye anaweza kutumia nguvu zake. Na mombezi atumie nguvu.
Amen.
Mombezi anatumia magoti.
Amen.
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 Ndivyo nilivyowaambia Mande ya kwamba Daudi alipewa nguvu, Samsoni alipewa nguvu.
Amen.
Akakutana na simba.
Amen.
Samsoni vile alivyokuwa na nguvu akararua simba.
Amen. Amen.
Daudi akapewa nguvu. Daudi akakutana na simba akararua simba.
Amen.
Akakutana na ndubu akararua ndubu.
Amen.
Kwa hiyo wakatumia nguvu.
Amen.
Kuna vitu ambavyo mwombezi haezi kupambana navyo, lakini anakutana navyo.
Amen.
Maombi yanamtoa.
Amen.
Amen.
Bila kutumia nguvu.
Amen.
Kuna maisha watu wanatumia nguvu kabisa.
Amen.
Wanatumia njia ili wafaulu, lakini mwombezi anatumia magoti.
Amen.
Aya.
Amen.
Nakwambia ukweli.
Amen.
Kuna mali watu wanategemea watu ili wafaulu.
Amen.
Amen.
Mwombezi anategemea magoti yake ili afaulu.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kuna mali ambapo watu kwa kuingia inaomba connection, inaomba vitu.
Amen. Amen.
Lakini maombi inaweza kukuingiza mahali ambapo watu hawajui, hawakujui, lakini unaingia by force.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Kuna mtu anaoitwa Daniel. Daniel, usiongelee kuhusu simba, lakini tambua maisha ya Daniel.
Amen.
Amen.
Daniel alifanya maombi Yesu alifunza.
Amen.
Amen.
Daniel alikuwa anaomba sirini.
Amen.
Amen.
Maombi ya sirini haitafute sifa kwa wanadamu.
Amen.
Maombi ya sirini haitafute watu wasikie maneno.
Amen.
Maombi ya sirini ni hali ya kujificha ili Baba anaona sirini akuone sirini, ajibu vitu vya siri.
Amen. Amen.
Amen.
Ujiulize, lini ulifanya maombi?
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya machungu, kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya maneno ya watu.
Amen. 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 Amen.
Uliacha maombi.
Amen.
Nguvu za maombi zimeisha.
Amen.
Na shetani anakusogelea.
Amen.
Lakini anayeomba sirini, vitukio viko, kwa sababu yoyote anaoomba sirini upelelezwa.
Amen.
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 Leo kanisa hatuna nguvu kwa sababu tunaomba Jumapili, ambayo ni siku kawaida ya watu wote.
Amen. Amen.
Kwa wiki maombi kani ulifanya sirini? Vile.